Tusifike mahali shetani akaendelea kututesa, tusimwibie Mungu. Ataondoa yule alaye. Yule alaye ndio ile roho ya chuma ulete. Ndio ile unavuna, mwingine hakulima na wala hakuwepo wakati unalima, umepata tabu peke yako, anakuja anachukua magunia 7, wewe unashangaa ulilima, unaona upunga huko mwingi, lakini baada ya kuvuna shangaa magunia hata mengine alikoenda hata uelewe. Panya wasio na ushirikiano wanatokea kwenye nyumba, wanafanya uharibifu mpaka unashangaa. Mahindi umeweka yanapeketwa, yani yanapetwa bila utaratibu. Nataka Mungu akusaidie hiyo roho ya mapooza isiwe na nguvu kwenye maisha yako. Tumikie Mungu kwa uaminifu. Kama Mungu amekupa, mtolee Mungu sadaka ya fungu la kumi kwa uaminifu. Kama ni sadaka ya mazao, ni mifugo, ili mifugo yako iwe na maongezeko, kumbuka kumpa Mungu fungu la kumi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati unafanya, Mungu hatakuacha. Mapooza hayatazaliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Atakuondolea magonjwa.
Amen.
Atabariki chakula chako, atabariki maji yako. Mataifa wataita heri, uzao wako utakuwa umebarikiwa. Roho ya kukataliwa haitakuwa juu yako. Kuna watu tunakataliwa mpaka na sisi wenyewe tunajikataa. Yaani watu wamekataliwa mpaka yeye mwenyewe
anajikataa.
Unajiona ufai. Mungu ninayemtumikia akupe kibali, usijikatae, upate neema ya kukubarika.
Amen.
Akupe neema ya kukubarika.
Amen.
Akupe neema ya kuona mbele kwamba wewe sio kawaida, una kitu cha kimungu.
Amen.
Amua kumtumikia Mungu, na ukiamua kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko.
Amen.
Laana ya kwenu haitakusumbua. Laana ya kwenu haitaendelea kukushikilia.
Amen.
Maisha yako yataanza kuwa na mvuto. Maisha yako yataanza kuwa na kibali. Maisha yako yataanza kuwa na muonekano mzuri. Ndani ya maisha unaoishi, kile kilichokuwa kinakutesa, wakati unamwambia Mungu, Mungu nataka nione, nisitake mapooza, Mungu ataanza kusababisha uanze kuona. Haijalishi kuna laana ilitamkwa kwa ajili yako kwa kiwango gani, ukimruhusu Mungu, hiyo laana itakuwa haina nguvu, itakuwa haina nafasi.
Amen.
Utashangaa mambo yanaanza kubadilika, na yanapobadilika, endelea kumheshimu Mungu. Wengi tuna bahati mbaya, tunapoona mambo yanaanza kubadilika tunamsahau Mungu, tunakuwa busy na mambo yetu. Unaacha kile ambacho kimekusababisha uanze kuona, unaanza kufata vitu ambavyo hata havikusababisha uone baraka. Ninakuombea Mungu akusaidie, hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama unapitia mahali ambapo hakuna mtu anakuelewa, nataka nikwambie Mungu ambaye anakuleta kwenye madhabahu hii anaelewa kesho yako na ana majibu mazuri kwa ajili yako. Anaelewa hatima yako na ana sababu kwa nini ameruhusu upitie mazingira anayopitia na akaruhusu uwepo kwenye madhabahu. Amua kumtafuta, amua kumpenda, amua kumtumikia, amua kutokumwibia na uwe mwaminifu. Kama hajakubariki usijisikie uchungu. Kama amekubariki mfurahie. Hajakubariki habadiliki kutokuwa Mungu wako. Mwambie Mungu, hujanibariki lakini wewe ni Mungu wangu. Endelea kuwa mwaminifu kwa mazingira yote na Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Tatizo tulionalo ni kwamba wakati mtu hajabarikiwa ananung'unika, anajisikia vibaya, anamnung'unikia Mungu, anamkasirikia Mungu. Hata inapofika wakati watu wengine wanamtolea Mungu, yeye anaanza kunung'unika badala ya kumfurahia Mungu. Mungu hawi Mungu wako kwa sababu amekubariki. No, amekubariki ni Mungu wako. Hajakubariki bado ni Mungu wako. Shida inakuja mtu anapokuwa hajabarikiwa. Kuna kitu unahitaji Mungu ajibu, kuna kitu unahitaji Mungu atende, hajatenda ndio unaanza kukasirika. Mungu mimi hujanitendea, unamnunia Mungu. Kama hajakubariki, hajakutendea, endelea kung'ang'ana na kumlilia, kumuonyesha kwamba bado tegemeo lako liko kwake, nguvu zako liko kwake, tumaini lako ni kwake. Hata kama unaona umekaa muda mrefu, badilisha namna yako ya kuomba, usimlalamikie, endelea kujimimina mbele za Bwana. Wakati ambao Mungu atajibu juu ya kile unachotaka ni wakati ni sahihi kuliko wakati wako unaotaka, maana wakati wa Bwana ni bora kuliko wakati wako. Na unapofanya hivyo, mazingira yoyote hayabadilishi nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Amejibu kama ulivyoomba, mtukuze Bwana. Hajajibu kama ulivyoomba, bado mtukuze Bwana. Wakati mwingine unaweza ukawa unaomba Mungu akutendee hili, kumbe Bwana anajua akikupa hicho unachoomba Kina madhara kwako. Anachelewesha kukupa ili atengeneze, akuimarishe, akuvushe, akutengeneza, kukarabati. Wewe ndani yako unaanza kuona Mungu amechelewa, unaanza kunung'unika, Mungu uko wapi? Kwani huoni? Mungu huoni kama nateseka? Mungu huoni kama naambia ndio ninaona. Sasa Mungu kwa nini umenyamaza? Nina sababu kwa nini nimenyamaza, na sababu yangu ni nzuri na ni ya maana, lakini kwa sababu hujui, ndio maana nakwambia usibadilike namna ya kumpenda Mungu katika hali zote.